Tu unataja mambo ya uganga. Unaujua uganga wewe? Nakuuliza, unawajua waganga wewe?
Lakini baba.
Koma! Pumbavu mkubwa wewe. Unataka kubishana na mimi baba yako? Unapotaka kuongea neno, kwanza angalia na umri wa mtu unaongea naye, ana umri gani na neno lenyewe lina uzito gani? Unalopoka lopoka tu maneno ovyo, kwa nini? Koma ukomae, koma mwanzo na mwisho. Leo sitaki kusikia kidomo chako hicho. We mtoto vipi wewe? Adabu gani hiyo na heshima gani hiyo? Sitaki.
Fundo, fundo, limekuwa gumzo katika familia.
Kamsokole, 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 ukumoso na ukulume, kulongozi na kuchubu. Leo nimekuja hapa kumteketeza Michael. Michael anajidai sana na ule usomi wake. Sasa usomi wake leo nakuja kuumaliza hapa, maana kama akiendelea mimi nitakuwa navuka nguo jamani, nitakuwa sina amani, sina raha. Akiendelea hata mama yake atanidharau mimi, maisha yake yawe duni, asione mbele, asione nyuma, na usomi wake wote leo nakuja kuufuta hapa, ionekane kama anaanza darasa la kwanza kabisa, hajui chochote. Namtia kisa, namtia nuksi, nampaka mavi, atembee mashariki na magharibi, mumkamate mrudishe nyuma. Akitaka kwenda mbele tu mnamwangusha chini nyinyi hapa, na mnaweza. Cheketu cheketu mama we, cheketu cheketu mama, nenda mulole maebe nkamulole maebe. Leo namfunga kabisa hapa Michael. Fundo hii kama itafunguka Michael aendelee, lakini ninapoifunga mimi isifunguke. Michael leo ndo mwisho wake, namfunga hapa. Hapa ndo makazi yake, hainuki. Takata kwa mzee kama mimi, awe hapa, awe anauza nyanya, awe anabeba matofali, anabeba matenga tu sokoni. Usomi hapa na uteketeza, sitaki kusikia usomi. Kazi kweli.
Fundo limefungwa, siri imefichwa, moyo wa ndugu umegeuka chuki, na maisha ya mtu yakafungwa gizani. Fundo, fundo, nani amelifunga? Fundo, fundo, nani anayetaka kifo? Damu ya ndugu imegeuka kuwa sumu, mapenzi yamejaa machozi, usaliti umeficha ukweli. Nilizaliwa nikitumaini upendo, nikakuta chuki ndani ya familia. Mtu niliyemwita ndugu akawa adui wa maisha yangu, akanifunga kwa fundo la siri, akanificha nyuma ya imani potofu, akitaka nyota yangu izime.
Wakitaka maisha yangu yasisonge. Fundo limefungwa, lakini ukweli hawezi kufungwa. Damu inaweza kulia, lakini haki itafika. Mapenzi yakasalitiwa, chuki ikatawala, siri ikafichwa miaka, lakini mwisho ukweli utajulikana. Kwa nini ndugu amchukie ndugu? Kwa nini upendo?
Michael. Michael mwanangu. Michael unafanya nini? Michael. Toba Mungu wangu. Jamani. Michael mwanangu. Michael. Michael. Michael nini tena mwanangu jamani? Majirani. Mwanangu. Mwanangu. Michael. Michael. Michael baba. Michael mwanangu. Michael.
Fundo limefungwa, siri imefichwa,
Michael mwanangu jamani. Mwanangu. Wangu jamani mwanangu.
moyo wa ndugu umegeuka chuki, na maisha ya mtu yakafungwa gizani. Fundo, fundo, nani amelifunga? Fundo, fundo, nani anayetaka kifo? Damu ya ndugu imegeuka kuwa sumu, mapenzi yamejaa machozi, usaliti umeficha ukweli. Nilizaliwa nikitumaini upendo, nikakuta chuki ndani ya familia. Mtu niliyemwita ndugu.
Naam dadangu, salama?
Hapa kaka, sio salama,
Sio salama kivipi?
sio salama kabisa. Mkwe wako anaumwa, Michael anaumwa hivi hapa nilipo niko naye hospitali, hali yake sio nzuri kabisa.
Oh, pole sana. Mko hospitali gani?
Niko good health.
Ah, hapo jirani yetu.
Eh,
Sawa dada. Basi nyamaza, nyamaza dada. Nyamaza, ndo kubwa huo. Basi
haya kaka, lakini nimekupa taarifa.
asante sana. Chezea msisi we. Kitu kimoja tu hospitali chali. Naumwa mie bado sana. Baba de. Takataka kama ile ya nini? Mtoto anazaliwa ananinyea mavi kwenye kiganja kweli? Mimi nitakata mkono, nitaukata mkono.
Imani za kishirikina za tawala.
Mama, mama,
Abe mwanangu.
kumbe bado uko hapa? Kwa nini hujaenda kulala?
Ni kweli mwanangu, Hivi ungekuwa ni wewe, ungeweza kwenda kulala kweli?
Naelewa unavyojisikia. Sawa, naomba unifuate.
Fundo. Fundo.
Mama, pole sana.
Asante sana.
Lakini pia mzee, pole sana.
Bado hatujapoa bwana, maana bado tunauguza.
Ni kweli. Lakini kuhusiana na mgonjwa, sisi kama daktari tumefanya vipimo na uchunguzi, ila mpaka sasa hatujapata kujua ugonjwa gani anaugua. Ila tutaendelea kufanya uchunguzi zaidi kwa ajili ya kubaini ni tatizo gani ambalo linamsumbua.
Asante sana. Umesikia dada?
Nimesikia.
Anasema bado anaendelea na vipimo, lolote atakalojiri atatufahamisha.
Sawa.
Na hiyo hospitali mimi naiamini sana dadangu. Hawa mabwana wanafanya kazi kubwa sana hapa. Yaani ukishindikana hapa tu unaenda hospitali ya rufaa.
Kweli.
Sana kabisa, tuachie watafanya kazi, naamini kabisa yule mjomba atakaa sawa.
Kaka, mimi sina pingamizi kwa sababu mtoto ndio vile anaumwa.
Sasa
Isema.
pia tuondoe shaka kwa sababu sisi tunaendelea kufanya uchunguzi zaidi na tukibaini chochote tutawaambia, na kama hatujabaini pia tutawaruhusu kwenda hospitali nyingine kubwa kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Asante sana bwana, hongereni sana kwa kazi.
Asante sana mzee wangu.
Kazi njema.
Asante sana. Kingine ni kwamba mama, usikate tamaa.
Be. Haina shida daktari.
Sawa, basi mimi naweza kuwaruhusu, mnaweza kwenda.
Asante sana dokta.
Sawa.
Uwe na maisha mema, uwe na ufanisi mzuri wa kazi.
Asante sana. Asante sana.
Ubarikiwe sana dokta.
Asante sana mzee.
Haya, sisi tunaenda zetu. Bariki sana.
Asante sana.
Kwa hiyo ya kuonana.
Asante. Kuwa na amani.
Asante daktari.
Haya, twende dadangu, tumepata mkono.
Fundo limefungwa, siri imefichwa, moyo wa ndugu umegeuka chuki.
Fundo. Fundo. Limekuwa gumzo.
Mama,
Abe mwanangu.
naruhusiwa kwenda kumwangalia mgonjwa.
Mimi ndio nilimfunga Michael na fundo ndo hili halijafunguka. Nimemfunga Michael asipate riziki ya aina yoyote na asifanye chochote, awe mweusi kama masizi, au uso wake unanuka mavi. Lakini kutokana na hali yake huruma imenijia. Leo namfungua apate nafuu kidogo, na kama kuna lolote lile Nitawafahamisha. Haya, namfungua hapa, nimemfungua Michael, nimekufungua upate nafuu. Acha mambo ya kimbelembele, acha mambo ya usomi, kuwa na adabu mtoto. Ala, nimekufungua Michael. Haya haya, msafiri, msafiri, msafiri. Mtoto mdogo sana anataka kunizidi mimi. Huruma imenijia, basi hakuna shida, atapata nafuu.
Limekuwa gumzo.
Oh. Joyce mwanangu, mimi sasa niache niende, ila wewe nitakuacha hapa. Mimi pale nyumbani kuna vichenche vyangu, si unajua hospitali pesa, ila tu ninachokuomba wewe unakaa unakwenda kumchungulia kaka yako. Lolote litakalotokea, naomba unipigie simu mapema. Acha mimi nikuache ili niwahi kurudi.
Sawa shangazi, mimi naenda, lakini nakuomba shangazi yangu usichelewe basi. Sababu hapa hospitali akiwa mtu mkubwa kidogo kunakuwa na heshima yake. Na madaktari pia wanakuwa wanakuzingatia.
Fundo limefungwa, siri imefichwa, moyo wa ndugu umegeuka chuki, na maisha ya mtu yakafungwa giza.
Odi dada, dada.
Fundo nani amelifunga?
Karibu kaka.
Asante, asante.
Nani anayetaka kifo?
Nimekuwa umekaribia kidogo, nikaona ngoja nifuatie nyuma nyuma, nikajue kwanza hali ya mgonjwa eh? Haya, hali ya mpwa wangu inaendelea.
Hali ya mgonjwa sio nzuri. Leo alizinduka mara moja tu, lakini hakuongea kitu.
Pole sana, mtihani mdogo mdogo wa Mwenyezi Mungu ndio ipo.
Asante kakaangu.
Sasa mimi bado napita pita na mishemishe zangu.
Inshallah kaka, Mwenyezi Mungu akupe wepesi.
Amina, pole sana dada. Haya, amina, asante.
Haya, karibu.
Akawa adui wa maisha yangu, akanifunga kwa fundo la siri, akanificha nyuma ya imani potofu, akitaka nyota yangu izime.
Kama unavyoiona hali yake.
Nimeiona anaumwa, hali yake sio ya kawaida. No, maskini Michael.
Sasa tutafanya nini?
Ah.
Mjomba! Mjomba! Mjomba!
Mwanangu.
Pole sana mwanangu. Mimi na mama yako tupo hapa, tutashirikiana tuhakikishe utakuwa sawa tu mwanangu.
Michael, mimi mama yako nipo mwanangu. Niambie japo neno moja, unataka nini mwanangu?
Mtu niliyemwita ndugu akawa adui wa maisha yangu, akanifunga kwa fundo la siri, akanificha nyuma ya imani potofu, akitaka nyota yangu izime, akitaka maisha yangu yasisonge. Fundo limefungwa, lakini ukweli hawezi kufungwa. Damu inaweza kulia, lakini haki itafika.
Basi hali yake kama ulivyoiona, akikurupuka tu anakuwa katika hali kama hii.
Siri ikafichwa miaka, lakini mwisho ukweli utajulikana. Kwa nini ndugu amchukie ndugu?
Hivi shoga yangu, unajua kama Michael anaumwa hadi sasa na hali yake mbaya?
Kwani tatizo lilikuwa nini? Maana sipige taarifa.
Nilisikia ilikuwa ghafla tu.
Ghafla?
Eh, ilikuwa ghafla.
Au kalogwa? Maana yule mjomba wake mchawi hatari.
Hivi hizo habari umezisikia wapi? Wakati mimi nasikia mjomba wake ndo ambaye anashirikiana na mama yake.
Yule mtoto wa juzi alikufa hapo bondeni. Ndio kama yule?
Kwa hiyo kuniambia Michael kalogwa na mjomba wake?
Ndio.
Umefika mwisho, chuki imefika mwisho, na ubaya wote utarudi kwa mwenyewe. Fundo, fundo, mwisho wa ubaya ni aibu, mwisho wa siri ni ukweli, na mwisho wa giza ni mwanga.
Salama. Hebu binti, njoo. Nenda kaendelee kuongea pale. Si ulikuwa unaongea pale? Umemaliza? Sasa kwa taarifa yake, yale yalikuwa unaongea pale yote mimi nimeyasikia yote. Kaendelee kuongea. Hivi wewe mtoto unajifanya na mdomo mdomo sana kuongea. Unaongelea mambo ya watu, wewe anakuhusu? Mtoto mbona mbaya sana wewe? Mtoto mnafiki sana wewe. Kazi yako kuongelea habari za watu tu. Umetumwa? Wewe afisa habari hapa, kazi yako kuelezea habari za watu, ndo kazi yako? Sura imekukomaa kama ngozi ya kwapa, tena kwapa lisonyolewa. Yanakuhusu wewe? Eh? Unaongelea habari za watu, zinakuhusu wewe? Zinakuhusu? Mtoto mdogo unaongea mpeku peku. Acha cha sasa mwana kulitafuta mwana kulipata. Hili unalotafuta utalipata sasa. Mimi nakwambia mimi hilo unalotafuta utalipata sasa. Unakwenda unaeleza habari za watu. Wewe zinakuhusu wewe? Mtoto mdogo kama wewe. Ah, angalia kichwa chake kama showe. Ah, nenda. Toka hapa. Kichefuchefu tu. Toka. Toka hapa. Ah! Mtoto mbaya sana huyu. Utakufa kinywa wazi wewe. Mbwa tu.
Mama, familia imefungwa.
Mama ndende wo, haya ndende we, kimbunga ndende wo, haya ndende wo, kimbunga ndende wo, haya Kimbunga ndende o, haya ndende o, kimbunga ndende o, haya ndende we, kimbunga ndende o, haya ndende we, kimbunga ndende o, haya ndende we, kimbunga ndende o, haya ndende o, kimbunga ndende o, kimbunga ndende o, haya ndende we, kimbunga ndende o, haya ndende we, kimbunga ndende o, haya ndende we, kimbunga. Kimbunga, nimekushika mkononi hapa, nataka nikutume kazi. Kuna binti mmoja ni mbea sana, mchochezi sana, ana maneno madogo madogo, ananikera sana, anaumbea sana, ana unafiki sana, ananitolea siri zangu mimi za kazi zangu. Sijamtuma, anajipendekeza. Sasa wewe kimbunga, nenda kanifanyie kazi popote utapomkuta, awe matembezini, awe usingizini, awe chooni, mpige na kimbunga. Piga kimbunga apate wazimu, achanganyikiwe kiakili, asijui cha kufanya. Na wakimpeleka wanakompeleka, matokeo yake huo mauti. Naomba uniletee roho ya huyo binti. Kimbunga, nenda kimbunga, nenda, nenda kimbunga, nenda kimbunga, nenda, nenda kimbunga. Nishamaliza kazi sasa, biashara imekwisha. Watembee mashariki na magharibi, nishamaliza biashara. Asante sana kimbunga.
Mama, familia imefungwa, si kwa kamba ya mikono, bali kwa fundo la chuki moyoni. Mama, familia imefungwa, si kwa kamba ya mikono, bali kwa fundo la chuki moyoni. Mtoto wa dada akapata kazi, furaha ikawa ndani ya nyumba, lakini
Mdogo wangu, nisamehe sana kaka yako.
Kaka yako nilishindwa kukulinda. Nikikutazama najihisi dhaifu sana, lakini nina imani utakaa sawa. Mungu ni mwema, utakaa sawa.
Mama, familia imefungwa.
Yaani hata sielewi, sijui dadangu amekumbwa na nini. Maana kabla ile tukio alikuwa kama mtu alichanganyikiwa.
Ni sawa, lakini unajua haya matatizo kuna wakati huwa yanatokea na yanamkuta mtu yeyote yule. Uzuri wake wewe mgonjwa wako umemwaisha hospitali, na walio wengi wakiwaisha hospitali kupata huduma huwa wanapona kabisa. Cha msingi tu kuwa na imani.
Samahani dokta, kuna tatizo.
Okay, sawa. Mara moja.
Mama, familia imefungwa, si kwa kamba ya mikono bali.
Shangazi, unajua mimi sielewi mpaka sasa. Mbona imekuwa hivi jamani? Ah.
Unajua mwanangu, hata mimi sijui la kufanya.
Naona kuna kikao cha dharura hapa.
Baba, unajua mimi niliota ndoto mbaya sana kuhusu kaka Michael. Na hata huo ugonjwa unaumwa kaka, mimi nahisi sio kawaida. Shangazi, mimi ninavyoona, wewe na baba mngeshirikiana muende kwa mganga. Pengine labda huko tungepata majibu mengine tofauti na haya. Kwa sababu mara ya kwanza ugonjwa haukuonekana. Kwa hiyo bora tungeenda tu kwa mganga.
Kelele! Katoto kadogo tu unataja mambo ya uganga. Unaujua uganga wewe? Nakuuliza, unawajua waganga wewe?
Lakini baba,
Koma! Pumbavu mkubwa wewe. Unataka kubishana na mimi baba yako? Unapotaka kuongea neno, kwanza angalia na umri wa mtu unaongea naye, ana umri gani na neno lenyewe lina uzito gani? Unalopoka lopoka tu maneno ovyo. Kwa nini? Koma ukomae, koma mwanzo na mwisho. Leo sitaki kusikia kidomo chako hicho. Wewe mtoto vipi wewe? Adabu gani hiyo na heshima gani hiyo? Sitaki, sitaki.
Kaka, acha kumfokea mtoto.
Huyu anakosa adabu, anakosa adabu. Lakini okay, sasa sikiliza, sikiliza dadangu, usifuate mawazo ya huyu. Huyu bado mtoto mdogo sana, na usimsikilize huyu. Mtoto yake nepi, atakushauri nini huyu? Huyu hata nusu kalini hajafika, atasema nini kuhusu mgonjwa? Dada, nimekusikia. Kama tunaona hospitali hii haitufai, basi tunabadilisha hospitali.
Sio lazima kung'ang'ania hapa. Wewe, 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 wewe.
Fundo, fundo, fundo limefungwa, familia inalia.
Sasa hali ya mgonjwa wako inaendelea vizuri na kuruhusu uweze kuondoka naye.
Kwa hiyo tunaweza tukaondoka. Na vipi tatizo lake lile la akili?
Kuhusiana na tatizo lake la akili, kuna dawa nakuandikia hapa. Utaenda kuzinunua, atakuwa anazitumia. Na kama utazitumia kwa wakati na akazitumia vizuri, zitamsaidia. Naamini atakuwa sawa. Cha msingi tu ni kwamba lazima uwe naye makini, kwa sababu watu wenye matatizo kama haya wanahitaji uangalizi wa karibu sana. Kuna watoto wengi wanapotea mtaani huko, watu wengi wanapotea kwa sababu ya matatizo kama haya. Kwa hiyo kulingana na tatizo alilokuwa nalo mdogo wako, inabidi ukae naye karibu, mtizame kwa ukaribu, lakini pia zingatia kuhusiana na dawa. Naamini atapona na atakuwa sawa.
Sawa dokta, mimi nashukuru na nitazingatia maelezo ulionipa. Kama tumaliza dozi atakuwa hajakaa sawa, tutarudi tena.
Karibu sana.
Sawa.
Utapitia reception pale.
Sawa.
Fundo, fundo, fundo limefungwa, familia inalia.
Kulutambile. Oya, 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 oya. Kulutambile. Oya, oya, oya. Kulutambile. Oya, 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 oya. Sasa tunakamilisha nusu ya azma yetu. Nadhani tunakwenda kufanikiwa. Nadhani mnanielewa. Kulutambile. Oya, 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 oya.
Mkulutambile. Oya, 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 oya. Kulutambile. Oya, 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 oya. Kulutambile. Oya, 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 oya.
Mama,
Oh baba.
Si kwa kamba ya mikono bali
naona ndo narudi mama.
Ndo narudi baba. Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu kipenzi. Haya, vipi hali ya mgonjwa?
Hali ya mgonjwa kusema kweli baba inazidi kuwa mbaya. Hali yake inazidi kuwa mbaya sana.
Kwa hiyo kinachoendelea?
Kinachoendelea mimi sijui. Ila nilimuuliza shangazi, akaniambia daktari alimuita na kumwambia kwamba wamepima vipimo vyote lakini ugonjwa haujaonekana. Ila bado wanaendelea na vipimo.
Sawa, nimekusikia.
Na hata hivyo mimi mwenyewe nimerudi tu mara moja, kwa sababu shangazi kuna sehemu kaniagiza, kuna mzigo nikamchukulie, alafu narudi kwa hospitali.
Kwa hiyo una safari tena kurudi hospitali? Basi mama, ukienda wewe ndo unaniwakilisha na mimi. Ndio udugu huo mwanangu. Udugu kufaana. Ndio unakomaa hivyo mama.
Ni kweli.
Manake familia hata wewe unaweza ukaibeba. Mwanamke naye anaye haki ya kuibeba familia. Haya, nikajiandae basi mamangu, eh?
Haya basi sawa.
Asante.
Mama, familia imefungwa, si kwa kamba ya mikono bali.
Nakufa jamani. Mama,
Ni ukweli na mwisho wa giza.
Ah, kumekucha tena. Wapi asubuhi asubuhi?
Mama, si nimesikia mjomba anaumwa. Hivyo nilikuwa natamani niende ninyoshe miguu niende nikamuone.
Michael, we hali yako bado haijawa nzuri mwanangu. Mimi nitakwenda kuwakilisha kwa mjomba wako.
Lakini mama,
Lakini nini? Michael, hebu kaa chini kwanza tuzungumze. Michael mwanangu, hivi unajua maradhi uliokuwa unaugua mjomba wako ndiye alisababisha? Hebu fanya nilivyokuambia, mimi nitakuwakilisha.
Familia imefika mwisho, chuki imefika mwisho, na ubaya wote utarudi kwa mwenyewe. Fundo, fundo, mwisho wa ubaya ni aibu, mwisho wa siri ni ukweli. Na mwisho wa giza umefika mwisho, chuki imefika mwisho, na ubaya wote utarudi kwa mwenyewe. Fundo, fundo, mwisho wa ubaya ni aibu,
Oi, oi mama. Ah, oh, mm.
mwisho wa siri ni ukweli. Na mwisho wa giza, mwisho, chuki imefika mwisho, na ubaya wote utarudi kwa mwenyewe.
Oi, oh, oh, mm, oh.
Fundo, fundo, mwisho wa ubaya ni aibu, mwisho wa siri ni ukweli.
Oh, no. Ah, ah.
Baba. Baba. Baba, hali yako inazidi kuwa mbaya. Na nikikwambia swala la kwenda hospitali hutaki kabisa hata kunisikia. Sijui kwa nini baba yangu.
Hebu nisikilize we mtoto usiyejua dunia. Unataka unipeleke hospitali ukaniue, si ndio? Oh.
Alikwambia mtu akienda hospitali anakufa nani? Zile hospitali zimejengwa kwa sababu ya kuwasaidia wagonjwa. Baba, nielewe basi mwanao, eh?
Sasa huko nakotaka kwenda mimi sitaki. Kama kufanyia chini pia hapa hapa jamani. Hapa si ndio nyumbani kwangu? Kwani kuna ubaya gani mtu kufanya nyumbani kwake jamani? Hmm? Oh. Mm.
Baba, sio hivyo. Kule ndio utapata huduma.
Sitaki sasa.
Kule ndo kuna huduma zote za madaktari. Na ukapata vipimo ili tujue tatizo liko wapi babangu. Kwa nini hutaki kunielewa?
Sasa sitaki, mnanilazimisha kwani mie mbuzi? Ah, mwanangu. Basi kama umenichoka chukua kisu niue. Niue basi kama umenichoka. Nichinje nife.
Baba.
Oh.
Baba, hebu jaribu kunielewa basi. Hebu nionee huruma na mimi. Mimi nina nguvu gani baba, eh? Ya kukubeba, kukutoa nje, kukurudisha ndani.
Na mimi naumia, hiyo ndo sina jinsi mzazi wangu.
Nimesema sitaki sasa. Unaning'ang'aniza tu. Nipe sumu sasa, nipe. Ondoka. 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 Toka.
Usaliti umefika mwisho, chuki imefika mwisho, na ubaya wote utarudi kwa mwenyewe. Fundo, fundo, mwisho wa ubaya ni aibu, mwisho wa siri ni ukweli, na mwisho wa giza. Fundo, fundo, nani amelifunga? Fundo, fundo, nani anayetaka kifo? Damu ya ndugu imegeuka kuwa sumu, mapenzi yamejaa machozi, usaliti umeficha ukweli. Nilizaliwa nikitumaini upendo, nikakuta chuki ndani ya familia. Mtu niliyemwita ndugu akawa adui wa maisha yangu, akanifunga kwa fundo la siri, akanificha nyuma ya imani potofu, akitaka nyota yangu izime, akitaka maisha yangu yasisonge. Fundo limefungwa,
Oh, Nesi, mambo vipi?
Poa, unaendeleaje?
lakini ukweli hauwezi.
Unaendeleaje? Nakuona unanyoosha nyosha miguu.
Ni kweli nanyosha miguu.
Damu inaweza kulia, lakini haki
Unajua tena ukikaa nyumbani muda wote yani unajitengenezea magonjwa mengine ambayo sio lazima.
Sawa, nimekuona nikaona ngoja nikusalimie kidogo, lakini nakuona kidogo si haba, maendeleo ni mazuri.
Kwa sasa hivi nashukuru Mungu kiukweli, naendelea vizuri tu.
Karibu nyumbani, maana mimi nakaa hapo tu nyuma, wala sio mbali.
Ah, kumbe ukai mbali na mtaa huu.
Eh, hapo tu nyumba ya kwanza ya pili ndo kwangu.
Sawa Nesi, lakini mi naomba tu nikaribie siku nyingine kwa sababu leo nimezunguka sana. Yaani kiasi kwamba mpaka hapa mimi nimechoka, nahitaji kwenda nyumbani kidogo kupumzika.
Sawa, kwa heri, nikuache ukapumzike.
Ah, sawa. Lakini Nesi, nikushukuru sana kwa huduma mlionifanyia kwa hospitali. Mmenifanyia huduma nzuri sana. Mungu akubariki sana.
lakini itafichuka. Usaliti umefika mwisho, chuki imefika mwisho, na ubaya wote utarudi kwa mwenyewe. Fundo, fundo, mwisho wa ubaya ni aibu,
Shangazi, babangu mimi simuelewi.
mwisho wa siri.
Hali yake inazidi kuwa mbaya, na nikijaribu kumwambia masuala ya hospitali, yani hataki kabisa kuyasikia, ndo zidi anakuwa mkali. Kama jana kanifokea kiasi kwamba angeweza kunyanyuka basi angenipiga.
Joy mwanangu, dunia ina mambo mengi sana. Hatujui kwa nini hataki kwenda hospitali. Yule ni mtu mzima, hatujui anachoumwa kitu gani na hatujui anaumwa nini. Kwa hiyo kama hataki kwenda hospitali, basi anajua anachoumwa na anajua ni nini lilomkuta. Si umenielewa mwanangu?
Shangazi, hebu jaribu basi kwenda na wewe. Jaribu kumshawishi shawishi tu akubali hata kutumia zile dawa. Maana mimi nikiongea ndo anisikilizi kabisa, na ndo hataki kabisa kutumia hizo dawa.
Sawa, nimekuelewa. Ila leo nilikuwa na ratiba ya kuja kwenu, Ila hapa nilikuwa namsubiria kaka yako. Atakapokuja tu namtayarishia chakula nakuja huko kwenu. Au anashindwa kunywa dawa, anajua ukali wa madawa.
Hata sielewi shangazi. Yaani mimi nikimwambia ndo anazidi kuwa mkali, yaani mpaka namuogopa.
Basi mimi nitakuja.
Sawa shangazi, nakutegemea wewe basi.
Usijali mwanangu. Kuwa makini mama.
Hivi shangazi yako anaye taarifa kama mimi naumwa? Na kama anafahamu, mbona haji kuniona? Hawa anangojea mpaka nife aje aone maiti?
Baba, usiseme hivyo. Shangazi jana aliniambia atakuja. Sasa nimeona kimya, lakini huwezi jua labda katingwa.
Katingwa? Hivi mwanangu, wewe unajua mtu alotingwa? Huku kule ndenda lendenda kwako na huo mdomo wako. Atingwe nini? Nilotingwa mimi. Naona hapa nilipo sasa. Sinuki, umebakia mdomo tu. Mimi ndo nimetingwa. Kutingwa mtu hana hata sehemu inayemuuma. Atingwa nini mtu kama huyo? Ah, mwanangu, mtoto unakusumbua sana wewe. No. Hebu nenda kanipe maji kwanza nishushie huo upumbavu wenu. Ah, eti katingwa, katingwa.
Usaliti umefika mwisho, chuki imefika mwisho, na ubaya wote utarudi kwa mwenyewe. Fundo, fundo, mwisho wa ubaya ni aibu, mwisho wa siri ni ukweli, na mwisho wa giza ni mwanga.
Baba! Baba nini tena? Eh? Baba! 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 Vipi?
Oh. Oh. Ah. Oh. Ah.
Shangazi, nimejifunza kitu na natamani kuendelea kujifunza. Naomba uniambie ukweli kuhusu baba yangu. Kama kuna kitu chochote kinachoendelea, niambie nijue.
Shangazi, usiolijua sawa sawa na usiku wa giza. Baba yako ni mtu mbaya sana, na ndiyo sababu ya kuugua kaka yako Michael. Na ndio maana sikuweza kuja kumuona, kwa sababu niliambiwa kwamba nisije kumuona ndani ya siku 7. Sio kama kaka yangu nilimchukia, ilikuwa simpendi, nampenda, lakini amenifanyia kitu kizito.
Mwanangu, nakupa pongezi sana kwa masomo yako. Sasa tunajivunia familia yetu, tumepata wasomi sasa. Hongera sana mwanangu.
Asante sana mjomba.
Nakupongeza.
Lakini sasa usijisahau ukatusahau sisi. Ushapata ajira, lakini mtu wa kwanza kabisa mkumbuke mama yako, maanake bila yeye usingepatikana. Mjomba, basi niwatakie safari njema.
Asante sana mjomba.
Umeyasikia maneno yangu eh?
Nimekusikia vizuri.
Haya baba, nendeni salama.
Haya kakangu, mimi nashukuru kwa kuwa ushamwambia usia wako, nina imani atakuelewa. Baba yako amemuumiza mtoto wangu hali ya kuwa yeye ni mpwa wake, bila kujali kizazi changu. Baba yako alichonifanyia sijakipenda, sijakipenda, sijakipenda kabisa baba yako. Natamani asiwe ndugu yangu, natamani asiwe kaka yangu.
Usaliti umefika mwisho, chuki imefika mwisho,